Kama kawaida yangu huwa najitambulisha, huwa sipendi kuongea tu bila kueleza labda mimi ni nani. Jina langu ni Bishop Pius Erasto Ikongo. Kwenye bracket unaweza ukaweka Kweka. Naomba niseme tu kwamba mimi ndiye askofu mkuu wa makanisa ya Tanzania Arts of God Church hapa nchini, kwa Kiswahili Kanisa la Matendo Makuu ya Mungu Tanzania. Leo nataka kutumia nafasi hii kujibu. Huwa mara nyingi sijibugi hoja. Hata mkiangalia kwenye comment zangu, kwenye comment zote na clip nilizotoa za video, clip fupi fupi, huwa sijibugi. Watu wanaweza wakaongea maneno mengi, lakini mimi ni ngumu sana kuona najibu. Lakini hili imenipasa nijibu mtumishi wa Mungu Mchungaji Magembe kwamba ameharibika. Nilisema ameharibika na sijutii usemi wangu huo, wala siombi radhi, wala sihukumiwi, wala nafsi yangu hainihukumu. Na nitaendelea kusema baba yangu na mzee wangu Magembe ameharibika. Wala sisemi kwa sauti ndogo, kwa sauti kubwa tu, ameharibika. Nimeona kuna watu wamenijia, wamenitukana, wameniita mpumbavu, wameongea maneno mengi, na mambo mengine yamezungumzwa hapo ni mazito kidogo. Wametoa tuhuma kwamba Assemblies of God wamemwaga hela nyingi sana kwangu. Lakini nimesikiliza hii hoja ya Mchungaji Magembe na nikiangalia jinsi inavyoenda kwenye mitandao ya kijamii, ninaona kwamba ipo sababu ya mimi kujibu, na Mungu anisaidie nijibu kwa hekima, busara, ili kila mmoja anielewe. Nikianza na yule anayesema au wale wanaosema kwamba nimepewa pesa nyingi na Assemblies of God, nitajibu tu kwa kusema kwamba sio kweli. Lakini hebu fikirini kama mnatumia akili za kawaida naposema Magembe ameharibika, na nyie mnashindwa kuuliza ameharibikaje, mnaanza kutoa matusi na kutukana. Hivi kweli tuzungumze ukweli usiopingika, hivi mnamuonaje Askofu Muhiche? Au mnamuonaje Askofu Mtoka Mbali? Au TAG au Assemblies of God mnaionaje? Hivi mnaliona ni kanisa la, yani mnamuona mtu kama Muhiche? Huyu Muhiche kweli ninayemfahamu miaka zaidi ya 30 na hivi, huyu mzee kweli mnamfahamu vizuri? Au huyu Mtoka Mbali mnamfahamu? Ni mtu wa kutoa pesa hata shilingi 2 atoe aseme anampa Ikongo kama kumuhonga? Hawa ni watu wa kutoa rushwa kweli? Hiyo haiingii akilini. Automatically nyie ni waongo. Mtasema tu na amemwagiwa mahela nyingi, sijui nini, amehongwa na kina Mtoka Mbali, amehongwa na kina Muhiche, mtasema hivyo. Lakini tunagundua kabisa kwamba na ni kitu kiko wazi, Askofu Muhiche hawezi kufanya huo ujinga. Hawezi toa rushwa yule mzee hata siku moja. Sema maovu mengine, lakini hawezi kutoa rushwa. Mtoka Mbali hawezi kutoa rushwa. Tena wanatoa rushwa kwa Ikongo ya nini? Kwa nini mimi naongelea hili swala la Assemblies of God kuhusu Magembe? Wengine wanasema kwamba oh, wewe ulishaondoka Assemblies of God, kwa nini sasa unaongea? Hapana, mimi nimezaliwa Assemblies of God, nimekulia Assemblies of God, nimetumika ndani ya Assemblies of God. Sasa hivi mimi sio mu Assemblies of God, lakini haiondoi uhalali kwamba mimi ni mtoto wa Tanzania Assemblies of God.
Yaani wewe kuwa na biashara nyingine tofauti na mzazi wako haiondoi kwamba yule sio mzazi wako. Kama ni hivyo basi nyie wote mnaoongea mngepaswa mkae kwenye nyumba hizo za wazazi wenu, wala msijenge nyumba zenu. Kwa hiyo mimi kuzungumza kama ninaitetea Assemblies of God na kuniona kwamba na wewe mzee ni mnafiki, wewe ulipaswa ufanye hiki. Hapana, mimi ni mtu nasimamia haki, nazungumza haki. Hata Assemblies of God wenyewe wananijua, wakikosea ninawasema. Assemblies of God ikikosea, hawa viongozi wote wa kina Askofu Mtoka Mbali na wengine wote wa Assemblies of God, kama wazazi wangu ambaye amekuwa akinilea kwa muda mrefu na kwa miaka mingi, anaitwa Askofu Benjamin Bukuku, yuko Amani Soweto, kanisa la Tanzania Assemblies of God. Anafahamu kabisa mimi siogopi mtu yoyote, naheshimu watu wote na wapenda watu wote. Hata mu Assemblies akikosea nitasema. Kwa hiyo msije mkanishangaa ninapoongea kuhusu Assemblies of God mkasema kwa nini yeye alishatoka, kwa nini aongee habari ya Assemblies, kwa nini anaitetea, amehongwa, amepewa pesa. Nataka niwaambie kanisa la Assemblies of God halitoi rushwa wala hakuna pesa walionipa hata mia, na Mtoka Mbali pamoja na Muhiche hawa hawatoi hata hela, hakuna hata mia wanaweza kunipa ili niweze kuisemea Assemblies of God. Ninasema kuhusu Assemblies of God pamoja na kwamba mimi sio mwa Assemblies of God sasa hivi, niko na dhehebu lingine. Pamoja na hayo haipotezi uhalali wangu wa kuwa mtoto wa Assemblies of God. Na Assemblies of God yenyewe inafahamu kwamba katika watoto wote waliozaliwa kuna watoto wa Assemblies of God ambao ni wanachama wa Tanzania Assemblies of God na ni watumishi ndani ya Tanzania Assemblies of God. Lakini Assemblies of God inaelewa kwamba wako watoto wa Tanzania Assemblies of God japo hawako ndani ya Assemblies of God. Kwa ninapolitetea na kulisema vizuri kanisa la Tanzania Assemblies of God, haina maana likikosea sitasema. Kwa hiyo hiyo hoja haina nguvu kabisa. Okay, swala la Maghembe kwamba ameharibika. Hilo jambo la Maghembe kwamba ameharibika silisemi kwa hofu. Biblia inasema mioyo yenu isipowahukumu mna ujasiri mbele za Mungu. Haya maneno yote mnaonipinga, wale wanaouliza ameharibikaje, nitawajibu leo. Wale ambao wanatukana na kujifanya wao wanamtetea Maghembe, wote wanaosema pamoja na mtoto wake, wamethibitisha kwamba Maghembe ameharibika. Sasa nitawaeleza kwa nini. Mimi nitawaambia tu, sitawaficha. Mimi ni mtu wa kusema ukweli kwamba mzee wangu na baba yangu mzee Maghembe ameharibika. Na haya ninayoyaongea, muikubali muyakatae, ni mwaka mmoja tu. Nawapa mwaka mmoja au miezi michache tu kuanzia sasa, wale wote, kundi lote linalomfuata Maghembe, hilo hilo ndio litamgeuka na kuanza kumtesa. Yaani huyo mzee Maghembe ataumizwa na hao hao, kuanzia mtoto wake, familia yake na wale wote wanaomuunga mkono. Hao ndio watakaommaliza. Sasa ili mjue kwamba nasema mzee Maghembe ameharibika, nitawaeleza sababu. Sababu kubwa ni hii. Watu wengi wanaoongea habari za Maghembe kwa sasa, za mchungaji Maghembe, wanatunga uongo. Kwa mfano, mtoto wa Maghembe amejaribu kujielezea, amezungumza, lakini yote anayoyazungumza sio ya kweli, ni uongo 95%. Na mazungumzo ya mtoto wa Maghembe ambayo nimeyasikia, huyu mtoto anaitwa Yohana, yanaonyesha wazi, pamoja na kwamba anasema sisi tunasimama na mzee Maghembe, tunafanya maombi kwa ajili ya Maghembe, yaani huyu mzee naomba watu wamuombee. Anazungumza maneno mengi, lakini yote yanathibitisha neno moja, kwamba mzee Maghembe ameharibika. Sasa na watoto na wote wanaomfuata wanakwenda kuharibika. Maana yake, yani huu ni uthibitisho alivyoongea mtoto wa Maghembe. Kwa nini? Huwezi kujenga hoja ya uongo kwenye hoja ya kweli. Kweli siku zote huwa inasimama. Huwezi kujitetea kwa uongo.
kwa maneno ambayo sio ya kweli. Kwa mfano, mtoto wa Magembe huyu Yohana anajibu, anazungumza maneno ambayo mimi nayafahamu kisiasa. Kwenye siasa, maana nimefanya siasa, nimesoma siasa naielewa. Kwenye siasa kuna kitu fulani tunasema unazungumza maneno ya kutunga ili ujipatie kura za huruma. Yaani upate kura za huruma. Na yeye anachokifanya huyu mtoto wa Magembe ni kujipatia waumini, kujipatia kundi la watu watakaomuonea huruma yeye kwamba baba yake anateswa, baba yake anaumizwa, baba yake amenyanyaswa siku nyingi na Assemblies of God. Kwa hiyo sasa anaomba watu wamuunge mkono, wakae pamoja na yeye, wakati na anatumia maneno ya uongo. Sawa, kwa mfano mtoto wa Magembe huyu mchungaji Yohana, na mheshimu sana, na mheshimu sana. Lakini pamoja na wote wanaomsupport huyo mtoto wa Magembe, pamoja na wachungaji watumishi wa Mungu wote Tanzania mnaomsupport Magembe, ninawaheshimu sana. Lakini nataka niwaambie, mimi sio level yenu. Yaani mimi niko viwango vingine. Na Assemblies of God wenyewe wanajua kwamba viwango ambavyo wao wamenifundisha, yani viwango ambavyo Assemblies of God wamenifundisha mpaka mahali viwango nimefika. Ukimfata vizuri mafundisho ya Askofu Benjamin William Bukuku wa Amani Soweto, ukifata mafundisho yake, viwango ambavyo mafundisho yake yameniweka, siwezi kulingana na nyie wakina Yohana. Mimi niko mbali sana, wala mimi sijibishanagi na watu kwenye mitandao. Level yangu sio nyie. Mi level yangu ni ya kupambana na watu ambao wana viwango vya kiroho, watu wanaotumia uongo kujaribu kutaka kulitetea kanisa au kutetea huduma, ni watu wa level ya chini sana. Nitakupa mfano kijana wangu, wewe Yohana mchungaji, pamoja na wengine wote mnaomsupport mzee Magembe, nyie sio watu wazuri. Nyie mnataka kumuua huyu mzee. Nyie ndio watu wa hatari sana kwa mzee Magembe. Na mimi ningependa kusema mzee wangu Magembe, na kuheshimu sana mchungaji wangu, wewe ni baba yangu. Pamoja na kwamba Yohana ni mtoto wako kiroho, lakini hawa wanakupeleka pabaya, na hawa hawa ndio watakugeuka. Na kundi lote, hata ungekusanya kanisa la watu milioni 1 hapo Dar es Salaam, nataka nikwambie hao hao ndio watakuwa mwiba. Amini usiamini, nakupa mwaka mmoja, ni mwingi sana, ni miezi hii michache tu. Kwa nini nasema hivyo? Haiwezekani mtu kama mchungaji huyu mtoto wako anaitwa Yohana atengeneze uongo kwa lengo tu la Watanzania na wananchi na waumini wote waone kanisa la Tanzania Assemblies of God ni kanisa hovyo, ni kanisa lisilofaa. Haiwezekani. Kwa mfano sasa hivi ametunga hoja ya kwamba ugomvi kati yako we baba yangu mchungaji Magembe pamoja na Tanzania Assemblies of God, ugomvi wenu ni wa mali na ugomvi wenu ni wa usajili wa kanisa, kwa sababu mtoto wako amesajili kanisa Canada. Wakati huo ni uongo, hapo hakuna ugomvi. Kwa nini hata msitafute chanzo cha ugomvi wa mzee Magembe na kanisa la TAG ni upi? Hapo ndio mtajua. Acheni kupiga midomo na kuropoka, acheni. Na najua vita hivi, ninafahamu vita hivi sio vya Assemblies of God. Kwa nini mimi naongelea? Naongelea mambo haya pamoja na kwamba ni mtoto wa Assemblies of God, na mimi sio mwa Assemblies of God, ni mtoto, lakini najua vita sio vya Assemblies of God. Vita hivi ni vya Wapentekoste. Anayepigwa vita hapa ni Mpentekoste. Ndio maana unaona watu wengi ambao sio Wapentekoste wanashabikia na kumshabikia na kumwambia mzee Magembe hamna neno, tuko pamoja na wewe, wakati wao wenyewe kwenye Upentekoste hawapo. Hivi ni vita vya kushambulia imani ya Wapentekoste. Na kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu mtu ukishaona anatoa tusi, mtu ukishaona kwamba Anamtukana Ikongo mpaka amefika mahali kwenye comment hapo mtu ananiita mbwa. Sasa huyo mtu nitamjibu nini? Nyie wenyewe hebu niambieni, Watanzania na watumishi wa Mungu na watu wa Mungu, kama mtu ameshafika mahali anaweza kuniita mimi mbwa kwa sababu tu nimesema mzee Magembe ameharibika. Sasa mtu ananiita mimi mbwa, mtu ananitukana matusi ya nguoni, alafu mnategemea mimi nimjibu nini? Stari majibu mnayo kwamba huyo mtu sio Mpentekoste, mtu mwenye roho wa Mungu, mtu mwenye Mungu, tusi alitoki kinywani mwake. Hata kama umemkwaza vipi, hata kama mimi ni mbaya vipi, huwezi kutoa tusi. Unapotoa tusi automatically wote wanakufahamu kwamba aha, kumbe hauko katika Mungu. Kwa hiyo mimi nataka kusemaje? Nataka kusema kwamba wote ni mamluki, wameingia kwa lengo moja la kupiga vita Upentekoste. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kanisa la Tanzania Assemblies of God au Askofu Mtoka Mbali ndio mwenyekiti wa Wapentekoste wote Tanzania. Sasa hatuwezi kuona imani ya Kipentekoste inapigwa vita mkatuambie tukiongea tunaona kwamba eti ni kwa sababu nyie sio Assemblies hamtakiwi kuongea. No, mimi ni mwenyekiti wa PPFT, Pentecost Pastors Fellowship Tanzania. Mimi ni mmoja wa watu ambao nikiona mtu yote anaichezea imani ya Kipentekoste lazima niitetee. Sasa haijalishi hata wa Assemblies of God wenyewe, Mtoka Mbali, wakina Muhiche, wote hao viongozi wote ni wazazi wangu, lakini wanajua tukikosea na tukaenda kinyume, Ikongo huwa anatusema. Wao wenyewe wakikaa kwenye vikao vyao wanasemaga huyu Ikongo bana mkorofi, huyu anatusema sema, ana nini, ana adabu na nini, wanasemaga. Lakini mimi wakikosea lazima niseme. Kama mtakumbuka kipindi cha nyuma niliongea mpaka wakanitishia kunipeleka mahakamani na barua nikaletewa, wakadai wananipeleka mahakamani. Hao ni wa Assemblies of God. Lakini sasa leo inakuwaje mimi nikisema Magembe ameharibika, msinihoji swali na ameharibikaje, mnaanza kunitukana? Hiyo kunitukana ni kuonyesha kwamba nyie sio Wapentekoste. Mpentekoste hatukanagi. Upentekoste ni mtu aliyezaliwa mara ya pili. Mtu aliyezaliwa mara ya pili hawezi kumuita mtu mwingine mbwa hata siku moja. Ukiona wewe unatukana, maana yake ni mtu ulishaharibika, hufai. Aidha humjui Mungu, aidha umejiingiza kwa siri ili ulichafue kanisa la Mungu, aidha umetumwa, au labda mnashabikia tu kumshabikia huyo mzee, lakini lengo lenu ni kulitukana kanisa la Tanzania Assemblies of God. Na mimi niwaambie, mimi ni mtoto wa Assemblies of God, sitanyamaza na wala sihukumiwi chochote. Nyie mnaoniambia, wako wengine wametumia hekima, wamenipigia simu maaskofu na watu, we waache, waache tu bwana, we waache hao Assemblies, hutawaweza, we waache tu, waache wagombane na Magembe, watajuana wenyewe na huyo mzee, we usiingilie hivi vita. Wamesema hivyo, nashukuru kwa hekima yenu, lakini sitanyamaza. Mzee ni lazima tumpe heshima. Hatuwezi kuacha kumpa mzee heshima, tutamheshimu. Lakini mzee akikosea, akiharibika, lazima tumwambie baba, umeharibika.